E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. Sasa kitu ambacho naweza kuzungumza na wadau wangu ambao kila siku mnafuatilia video zangu za masuala mazima ya ujenzi ni kipimo cha fundi. Fundi mzuri ni yule fundi ambaye anapoanza project maana yake anaimaliza, sio fundi ambaye project zake uzioni zikaisha ama zikafikia kwenye level fulani. Huyu anakuwa sio fundi mzuri. Sasa mimi katika kuthibitisha hilo, nina project ya Ukonga Madafu ambayo tulianza nayo tangu msingi na ni hii hapa ambayo kwa sasa hivi tumefika kwenye kozi 10 za juu, kwa maana vinamaliziwa tu vikwapa vikwapa vidogo vidogo. Baada ya hapo tuweze kufunga mkanda. Na hii project nitaingia ndani ni kuonesha mikato yake na nini. Ni nyumba fulani very affordable kwa mtu ambaye unaingiza kipato cha kawaida unaweza kuimiliki, lakini pia ni nyumba ambayo nzuri sana kwenye mambo mawili, unaweza ukaitumia kibiashara, lakini pia unaweza ukaitumia kwa kuishi kama una familia ndogo. Na huyu mteja wetu hapa amejenga mbili kwa ajili ya biashara. Kwa hiyo kuna hii hapa ambayo tunaanza nayo, nadhani ipo kwenye msingi, lakini hii hapa ambayo sasa hivi tuna mkataba nayo wa kuimaliza, ndio tunaimalizia. Kwa hiyo tuingie ndani nianze kukuonesha mikato yake na nini. Hapa unapopaona ni sitting room. Hii ni sitting room ambayo ina madirisha mawili, ni sitting room kubwa, ni sitting room ambayo unaweza ukafanya chochote. Huu hapa ni ukuta wa TV ambao unaweza ukautumia kwenye kuweka flat yako. Lakini pia hii ni open kitchen. Hili ni jiko. Ni open kitchen ambayo ni kubwa pia, kutakuwa kuna dirisha hapa. Dirisha ni kubwa sana na ni open kitchen ambayo unaweza ukaitumia kwa matumizi yako ya kawaida na matumizi mengine. Lakini pia tumejaribu kuweka utofauti wa hii apartment. Hii apartment ina toilet public, lakini pia ina master bedroom. Na tumeweka corridor, yani maana ukumbi. Na ukumbi huu nitakuonesha ni ukumbi fulani ambao wa kitofauti. Tumetumia creativity kuficha ficha baadhi ya vitu ili mradi hata mtu akiwa sitting room asiweze kuona vitu vya ndani. Kwa hiyo huu ukumbi ukiwa unaingia hapa koridoni kwenye huu mlango hapa unakutana na master bedroom, unakutana na toilet public. Hii ndio toilet public, choo cha wageni na nini ni hapa. Ni choo kidogo, lakini kutokana na mazingira na nyumba yenyewe ilivyo kinatosha sana. Na baada ya hapo ukiwa unatoka sitting room pia kuna korido ambao unakuja moja kwa moja. Hii ni master. Lakini hii master kabla sijaingia hapa kutakuwa kuna dirisha kwa juu, lakini pia hapa kuna hichi kidude kama kikwapa fulani ambacho hiki kidude kazi yake kama utakuwa una enga yako ya kuwekea viatu, unaweza ukaweka hapa enga yako ya viatu, yani inaweza kaa ndo store yako ya kuweka viatu vyako. Kwa hiyo ukiwa unataka kuingia ndani unaweka viatu vyako hapa, showcase yako ya kuwekea viatu hapa. Juu kutakuwa kuna kidirisha ambacho kwa ajili ya kuleta mwanga kwenye hii corridor. Na hii ndo master yetu. Hii ndo master bedroom ambayo master hii choo chake kipo hapa. Ni choo kidogo na chenyewe, lakini kutokana na mahitaji ama na matumizi ya kibiashara sio mbaya, sio mbaya sana, ni kitu ambacho kinaeleweka. Kwa hiyo ni namna gani ambavyo unavyoona nyumba zetu tunajitahidi kidogo kuwa ma creativity kuzitengeneza na kuziandaa vizuri. Na hii yote ni kwa sababu ya kuweka utofauti sisi na mafundi wengine. Kwa hiyo kama unapenda kazi zetu, ramani hii ipo, na kama unataka kujengewa na Mr. House Decoration, timu hiyo hapo ipo ya kutosha sana. Nipigie kwa simu namba 0659 87 77 56. Bwana, ionyeshe nyumba yote sasa watu waweze kuiona.
Hiyo hapo.